Yes, popote pale ulipo mwanamichezo, karibu sana kwa mara ya kwanza kwenye Sports HQ. Hapa ni sehemu ambapo kuna mkusanyiko wa habari za michezo na burudani ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo kitaifa, lakini pia kunako medani za kimataifa. Ni mahala ambapo tunaketi pamoja kuzichakata na kupatia habari mbalimbali za michezo ambazo zinafanya vizuri, ikiwemo update mbalimbali za kimichezo moja kwa moja. Cha kufanya hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una like, una comment, una share kwenye magroup mbalimbali uweze kuwa kwanza, lakini pia uweze kuwa mwanafamilia mwenzetu tu kuzipokea habari za kimichezo ambazo zinafanya vizuri kweli kweli kunako medani za kimichezo kitaifa, lakini pia kunako medani za kimataifa. Nitakushukuru mno ukisubscribe, comment, like, share kwenye magroup kadha wa kadha, lakini pia uweze kuwa kwanza kuzipokea habari za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri moja kwa moja kupitia hapa hapa Sports HQ. Mimi ni Inside 10 Emmanuel Gaspar, karibu sana tuweze kuongozana katika kujuzana habari za michezo. Taarifa ambayo naanza kukusogezea kwa mara ya kwanza kabisa ni kuhusiana na klabu yekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kama najua kwamba tunaelekea kwenye dabi ya Kariakoo ama Kariakoo Derby ambayo inapigwa siku ya Jumapili tarehe 16 saa 11 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Leo yapo mengi ambayo yameweza kuibuka, ikiwemo pia taarifa ambayo inahusu Simba ina saa 48 za surprise. Surprise gani? Ni kwamba kocha mkuu wa klabu ya Simba Brazil Roberto Oliveira ama Robertinho amewachimba mkwara mastaa wa kikosi chake na kuambia kwamba hataingia kwenye mazoezi ya mechi dhidi ya Young Africans Jumapili wala kuangalia matokeo ya mechi zilizopita. Na amesema kuwa hata kama star alikuwa anafanya vizuri siku za nyuma, lazima pia ahakikishe kwamba anaonyesha kiwango bora katika mazoezi ya siku tatu kuanzia jana ambayo ilikuwa ni siku ya Alhamis, lakini pia leo siku ya Ijumaa na kesho Jumamosi, na ndio atapata fursa ya kucheza mchezo huo. Moja kati ya gazeti kubwa la kimichezo hapa nchini Tanzania aliweza kuzungumza nalo Robertinho, ambapo Robertinho aliweka kikao na wachezaji baada ya mechi dhidi ya Ihefu ambayo ilimalizika kwa Simba kupata ushindi wa goli 2-0. Magoli ya Jean Baleke ambaye ameweza kutupia magoli hayo mawili na kuwataka wachezaji kujituma zaidi, akiamini kwamba mechi ya Yanga ni heshima na zawadi kwa mashabiki wa klabu, hivyo hataki mzaha wala mazoea kabisa kuelekea mchezo huu. Katika kikao hicho, Robertinho aliwataka wachezaji wote kuchukulia mchezo huu kama fainali kuu, na amesema kwamba hatakuwa na masara mazoezini, bali basi asitegemee kupata namba katika mechi ijayo wala kigezo cha kucheza vizuri kwenye michezo iliyopita. Na mnukuu hapa amesema kuwa najua kila mmoja anaitaka mechi hii na ni mechi ya sifa kwenu na faida kubwa, lakini niwahakikishie ambaye hata kwa makini anaweza aishi jukwaani na nitawashangaza wengi, alieleza wachezaji. Robertinho amezungumza pia na wanahabari na kuhusu kusimamia nidhamu na wajibikaji kwa wachezaji katika mazoezi, hivyo msingi ambao ni kuakisi namna mechi itakavyokuwa. Ujue mimi nina uzoefu wa kutosha na mechi kama hii na nimenyooka na Simba ina wachezaji wengi bora walio makini, wapo pia ambao bado hawajitumi kwa kiasi ninachokitaka. Siku zote naambia wachezaji wangu kwamba tusiishi kwa mazoea, na hivi ndivyo ilivyo. Ambaye hatafanya vizuri mazoezini sitampa nafasi kwenye mechi ijayo, na wote wanajua hilo, na hadi hivi sasa kila mmoja yupo tayari kupambana hadi mwisho, alisema Robertinho, na kuongeza kuwa tutafanya vizuri au na tutafanya maandalizi kwa siku tatu, lakini mechi inachezwa dakika 90 tu, hivyo ni jambo gumu sana, lakini jepesi kwa namna nyingine, na sio kuwashangaza wachezaji kwa namna nilivyokuwa mkali, naweza pia nikawashangaza wadau wa soka baada ya dakika 90 za mechi, kwani tunaichukulia uzito mkubwa na umakini tutashinda. Simba na Yanga zitakutana kwenye mechi hiyo ya pili kukutana kwenye ligi kwa msimu huu, ambapo Yanga iko kileleni mwa msimu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ikiwa na alama 68, Simba ikiwa nafasi ya pili ikiwa na alama zake 60, na katika mechi ya kwanza ya mzunguko wa kwanza zilitoshana za nguvu kwa kufungana bao 1-1, Gaston Okra kwa upande wa klabu ya Simba, huku Stephane Aziz Ki akifungia Young Africans kwenye mchezo huo.
Na hiyo ndio taarifa ambayo nimeweza kuisogeza kwako. Hakikisha kwamba unaendelea kusubscribe na turn on notification wa kwanza kuzipokea habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako moja kwa moja. Hapa ni Sports HQ, mimi ni Emmanuel Gaspar. Tuendelee kwenda sambamba kunako kujuzana habari za michezo na burudani moja kwa moja. Nifuatilie kwenye mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram, Facebook, Emmanuel Gaspar_255.